Macho Dungu amuka mubaku takustake nyewa shamba wote bila lifake. Macho Dungu kweli hapa na wamaki madafaka bila lifake na kuja kuwabaka. Are you understand? Dogo Skolopio muimba tenzi.
Yes, mambo vipi? Jina langu naitwa Lupyana Classic aka Reporter wa Mchongo. Maana mbele yako niko na msanii kutoka Kigoma. Ukimwona tu unajua huyu ni msanii. Yuko vizuri kinoma noma na ameingia kwenye game sasa hivi, anasema yeye ndo mwana hip hop bora, wengine wote ni takataka. Au unasemaje?
Yeah, hiyo haipingwi, hiyo haipingwi.
Haipingwi.
Yeah.
Msanii kutoka Kigoma.
Kigoma.
Kigoma wamekutuma uje wakalishe wasanii wa hip hop wa Bongo hapa.
Hapana, mimi siwezi kusema kwamba wamenituma, ni kutokana na namna mtu ambavyo mimi mwenyewe najisikiaga kwamba kuwa mtu fulani au kuimba kuwa msanii na zikakaa unyama, lakini sijaagizwa na mtu yoyote.
Lakini unavyojiangalia wewe kama wewe, unaamini ukikaza vizuri kipaji chako kikaingia kwenye studio kali ukafanya kila kitu kama inavyotakiwa, unaamini kuna wasanii wa hapa Tanzania wa hip hop wakubwa unaweza ukawakalisha?
Ya, hilo naliamini sana.
Kama nani ambaye unaweza ukamkalisha?
Mi
Yani umeingia studio kali, umefanya ngoma kali kabisa, ngoma imewekewa mzigo wa maana, unadhani msanii gani hapa Tanzania unaweza ukamkalisha?
Kiujumla hapa wasanii mimi naona hapo wasanii hapa Bongo naona wasanii wengi sana tu, umeona, lakini mmoja wapo da ni Brother Lunya, mimi ndo namkubali.
Mmoja wapo mkubwa mkubwa. Unamkubali?
Yeah, namkubali.
Lakini ukiingia studio unaweza ukamkalisha, ukamfunika?
Yeah, sasa nikamkalisha nikamfunika.
Haki ya Mungu.
Serious.
Eh?
Sema tu si unajua tena.
Msanii kutoka Kigoma bana, unaweza ukamkalisha Lunya kabisa.
Mimi naweza nikamkalisha. Sema tu mimi niseme hivi. Mimi kwa sasa ndo naanza, bado sija mbunifu sana kivile. Lakini kwa huko mbele kama mimi ninavyoamini na moyo wangu unavyonipa imani. Ya, nafikiri itakuwa hivyo.
Okay, sawa. Kwa mtu asiyekufahamu sasa ndo anakuangalia sasa hivi, wanakuita nani?
Mimi naitwa Macho Dungu.
Macho Dungu.
Macho Dungu.
Macho Dungu hiyo babu, hilo jina la ulisi nini?
So jina la ulisi. Macho Dungu hilo ni la kwangu tu.
La kwako hilo. Au sio?
Lakini pia kuita Macho Dungu sio kwamba nimejiita tu hivi hivi. Kwanza wewe mwenyewe ukiniangalia tu, yani ukiniangalia ukizingatia kutoka Kigoma mpaka Madare hapa Dar es Salaam. Na mimi nilipokuja huku mimi sikuletwa na mtu yoyote brother, usinione.
Umekuja mwenyewe?
Yeah, mimi nikuja mwenyewe kama mwenyewe na nilikuja bila connection yoyote. Umeona?
Ulikuja na lori?
Kwa sasa asijaja na lori. Nibahatika kuja na basi, lakini nilipofika huku kidogo ya nikapambana sana mpaka nikapata mahali pa kuishi mpaka nikawa hivi, ndo nikatengeneza jina la Macho Dungu na nikafikiria kwamba kutoka Kigoma mpaka huku mtoto mdogo kama mimi, umeona, sio kitu rahisi.
Sio kitu rahisi.
Yeah.
Na kwa mtu asiyekufahamu sasa hivi unaishi unajitegemea mwenyewe, kila kitu unajipambania mwenyewe.
Yeah, mimi najipambania mwenyewe.
Kazi gani unafanya nje ya sanaa?
Mimi nafikiri sina
Unafikiri tena? Yaani kazi yako unayofanya kila siku unafikiria tena?
mimi naweza nikakuelezea kwamba mimi hamna, sio nafikiria, ni kwamba mimi kazi zangu ambazo nazifanya waga mimi sina kazi za kuajiriwa na mtu.
Okay.
Na mimi kiukweli ukinikuta hivi huwezi kusema kwamba ni ajiajiri au ni vipi vipi, kwa sababu mimi sina duka, sina nini. Umeona? Ya, hatuna maduka ndio maana hatuna vitambi.
Ila tunatamba. Na bado hujatuweka sawa kwenye kazi yako ambayo unafanya.
Kwa sasa
Ni kazi gani?
mimi kazi ambayo naifanya mimi naweza nikasema ni winga au upande mwingine sio winga, kwa sababu mimi sijawahi kuwa winga. Lakini mimi kazi ambazo nazifanya zinafanana na kazi za mawinga. Mimi natembeza watu kutoka nchi za wageni, Kongo, Rwanda, Zambia, Malawi.
Okay, sawa.
Kwa akija Kariakoo pale wanakuwa ni wageni. Ya, wananicheki.
Kwa sababu umetokea Kigoma.
Mimi nimetokea Kigoma lakini tukiachana hivyo.
Kwa una connection na watu wa nje.
Connection zenyewe hizo nimezipatia hapa hapa Dar. Umeona?
Ndio noma sana. Kwa okay, bila shaka Kiingereza kinapanda.
Nimezipatia hapa hapa Dar. Hapana.
Sasa unapokea wageni hivyo hivyo?
Kiswahili tu. Si mitoto ya Mungu hii, mitoto ya Mungu sasa.
Au sio?
Hata kama naongea Kiingereza, hajalisha naongea Kiarabu nini, da fresh tu tunafanya tu kazi.
Itaeleweka tu. Haina noma. Basi tuingie moja kwa moja kwenye kitu ambacho unakifanya.
Nataka tu kujifunza katika maendeleo.
Wamekuwa wasanii wachache sana ambao wanaanza na wanakuja kutoboa, kwa sababu sasa hivi game limechange na wamekuwa wasanii wengi sana na support imekuwa ndogo tofauti na mara ya kwanza. Je, Umejipanga vipi kupambana na hii upungufu wa sapoti mpaka uwe na fedha, uwe na mzigo wa maana ndo unaweza kupata airtime kwenye TV au kwenye radio? Wewe kama wewe umejipangaje? Je, una management au uko wewe mwenyewe katika mziki wako?
Mi kwa sasa kwenye hili game niko mimi kama mimi.
Okay.
Umeona, niko mimi mwenyewe. Lakini ikitokea kama kuna mtu yoyote ambaye anaweza kanisupport, tayari mimi niko tayari, naweza nikashirikiana naye.
Na huna mkataba na mtu yoyote kwamba mtu anataka kukusupport amekuja, bwana Macho Dungu, tunataka tukusupport, tuweke mzigo, tuweke fedha.
Umeona? Hapana.
Hakuna mkataba na mtu yoyote ambao utakufunga kufanya kazi na mtu mwingine.
Hapana, mkataba huo haupo.
Okay.
Yeah. Kwa ni mimi tu nitakaa, kama huyo mtu akija, kutokana na namna atakavyoniletea msaada wake, ya mimi mwenyewe nitaangalia pale, nitafikiria, si unajua tena kuna mtu anaweza kaja kama hivyo eti anakusupport, kumbe mwenyewe anataka kujisupport yeye kama yeye
Na Okay, atakuwa mwizi huyo.
yeah. Kwa sasa
Okay, sawa. Na mpaka sasa hivi una ngoma ngapi? Tukimzungumzia Macho Dungu sasa hivi ana ngoma ngapi ambazo amerekodi official?
ngoma nilizonazo ni ngoma tatu.
Tatu.
Moja yake ambayo nilianza nayo inaitwa Pesa, umeona. Nyingine nimuimbia Eliza, inaitwa Eliza. Nyingine nayo
Binti huyo ambaye ulimwacha kijijini huyo.
sijamwacha kijijini, tulikutania tu mumu Bongo.
Okay.
Nyingine nayo sasa inaitwa The Vampire.
Okay.
Yeah, ndo ya sasa.
Sawa. Na hizi nyimbo zote ambazo umeifanyia video tayari ni nyimbo ngapi?
Nyimbo ambayo nimefanyia video ni tu The Vampire.
Ndo ambayo unataka tuitambulishe sasa hivi.
Sasa hivi ndo yani yenyewe ni bado mpya kabisa, haina hata wiki mbili huko online huko.
Okay. Okay. Sawa. Na mtu anayekuangalia sasa hivi anatamani ya kuone kwenye digital platform anakupataje? Kwa mfano kama ndo anataka angalie hiyo nyimbo yako ambayo unaizungumzia hapa, anakupataje?
Yani mi nyimbo zangu zipo kila kona. Yani huyo mtu ambaye atahitaji kusikiliza wimbo wangu, atahitaji kudownload wimbo wangu, atumie tu application yote ambayo anaitumiaga ile ile katika kudownload nyimbo za watu wengine. Na mimi iko mule mule akisearch tu Macho Dungu ananipata kiurahisi.
Macho Dungu.
Macho Dungu.
Kwa akiangalia platform yoyote, iwe Boomplay, Audiomack, YouTube,
Yoyote yoyote. Yani mzee baba yoyote unaoijua wewe.
duniani, Macho Dungu anapatikana.
Ya, sipo.
Bana, sio mchezo. Ni wasanii wachache sana wanaweka mzigo kufungua platform nani, digital platform kama hizo.
Hamna, unajua kwenye hivi vitu natakiwa userious kidogo. Unavotoa wimbo na kuweka YouTube tu inakuwa haina nini, haina vibe sana.
Okay.
Kwa hiyo unavotoa wimbo sometimes inabidi uforce ipatikane kwenye digital zote. Kwa sababu
Sawa. Na wasanii gani hapa Tanzania ukimtazama unatamani kufanya naye collab? Msanii gani hapa Tanzania unatamani sana kufanya naye collab?
da hapa Tanzania mimi kwanza hapa Tanzania kiukweli siwaziagi sana kufanya collab na watu hapa Tanzania.
Nje ya Tanzania je?
Lakini tu nje ya Tanzania, nje ya Tanzania Asake, Shodei.
Okay. Na unasema huwezi Kiingereza.
Hao ndo watu wananibamba. Hasa Kiingereza.
Mzee mwenzangu unasema huwezi Kiingereza afu unataka kufanya kazi na watu kama hao.
Kiingereza mbona tu Kiingereza? Kiingereza kwani si kinakuja tumeona. Sometimes ikitokea vitu kama hivyo ya.
ChatGPT atakusaidia.
Sometimes ikitokea mambo kama hayo kinakuja tu, mbona tu kuna watu tunaongea nao na hatujui Kiingereza na wao hawajui Kiswahili, lakini tunaongea nao, tunafanya nao makazi.
ChatGPT. Au sio? Noma sana.
Mimi sasa hivi kuna mtu anaweza kanipigia simu anaongea Kiingereza, mimi napiga Kiswahili na tukapiga story tu za kucheka. Yeye anacheka na mimi nacheka.
Ah, bwana Macho Dungu.
Yeah.
Au sio? Okay, sawa.
Macho Dungu.
Sasa kwa mtu ambaye anatamani, sasa kuna mapromota sasa hivi na kuna watu wengi sana wanatamani kufanya kazi na wasanii wachanga kwa sababu ambao wako serious wengi wanakuwa ni wachache. Kwa mfano sasa mtu anataka kufanya kazi na wewe Macho Dungu, anataka aweke fedha, aweke mzigo, anakupataje? Kwa sababu waga mnataja mitandao ya kijamii wakiwa DM, amjibu DM zao, amfanye nini? Je, kuna namba ya simu ambayo anaweza kupigia mtu moja kwa moja? Maybe labda ni mtangazaji anataka interview, ni msanii mwenzako anataka kolabo, ni msanii mkubwa anataka akushirikishe kwenye nyimbo, hatuwezi jua, lakini mtu anataka kupate moja kwa moja, wewe kama wewe anakupataje?
Mimi nadhani kunipata sio kazi ngumu sana kivile. Yeah, kwa sababu anaweza kanicheki tu hata Instagram, ananipata kiurahisi.
Okay.
Umeona? Au tu naweza nikawatajia tu namba zangu hapo.
Watajie za kwako sasa, mtu akikupigia akupate wewe kama wewe.
Lakini unajua nikitaja namba sio apige kila mtu yoyote kwamba oh nini walete utani wao tena. Umeona?
Msimtafute tafute bwana mkubwa anasema ana mchumba wake. Kwa hiyo mabinti kama macho ameanza kuwa
Hamna mchumba, sina mchumba, sina.
Huna.
Yeah.
Mbona kama unajifagilia upate wachumba tena?
Hamna, sijifagili lakini unaelewa tena mimi wa kiume.
Mchumba huna. Okay. Haya sawa.
Mimi wa kiume vitu kama hivyo vikitokea.
Piga simu, nenda kwenye pointi moja kwa moja. Macho Dungu nataka collab, Macho Dungu nataka kuna show uje upige, vitu kama hivyo, kuna interview na nini, vitu kama hivyo. Kwa mnaenda moja kwa moja kwenye point. Tutajie namba mzee.
Ya bana, namba yangu ni 0755 95 82 91.
Macho Dungu akimpigia mtu hapo akakupigia na kupata wewe moja kwa moja.
Ya, nanipata mimi.
Okay, sawa, tumekusikia na tunatamani sasa tujue yaliyomo yamo. Mtu anakuja anataka kukupa interview, anataka kufanya kazi na wewe, hajasikia bado kipaji chako. Nyimbo unayo kichwani au mpaka tuicheze kidogo? So unaweza ukatupa kapela kidogo hapa, mtazamaji akaburudika.
Sawa, no problem. Nyimbo naweza nika
Okay, umekichapa hapo kidogo.
kinini?
Kiingereza umekipiga kidogo hapo.
We, hamna, cho Kiswahili tu mbona.
Bana. Haya basi hamna noma, tupe akapela kidogo au tuisikie moja kwa moja bila kupoteza muda.
Hapana.
Okay.
Watu waende TV hivi.
Sawa sawa.
Ya, Macho Dungu ni yeye. Macho Dungu amukamubaku takustake nyewa shamba wote bila lifake. Macho Dungu kweli hapa na wamaki madafaka bila lifake na kuja kuwabaka. Are you understand? Dogo Skolopio muimba tenzi, we dogo unaimba ushenzi, lakini bado unajipa samani ya benzi. Ila tuwe ni mshenzi, unaimba uyogo, unaimba uoko, uyogo sio madili manase. Mulizata baba yako chifuluti. Muli jiji day, muli jiji play, muli jiji day kwa Macho Dungu natoka. Muli jiji day, muli jiji play, muli jiji day kwa Macho Dungu natoka. We dogo acha kufoka foka.
Bana, noma sana, noma sana. Tusiwamalizie ladha. Mtu akitaka kuisikia hii nyimbo kinaga ubega anaipata wapi?
Yeah. Bana, ngoma inaitwa The Vampire. Yeah. Hiyo ipo tu kwenye nani, kwenye channel zote ipo.
Kote.
Spotify, Boomplay, YouTube, Audiomack, pote ipo.
Macho Dungu. Au sio bana?
Yeah.
Ukitaka kuipata nenda platform zote, angalia Macho Dungu utaipata hiyo ngoma. Unasema video yake iko tayari eh?
Video yake iko.
Basi haina noma, utanitumia watu waipate hapa live. Au sio bana?
No problem, no problem tatu.
Bana fresh, kitu cha kumalizia kwa mashabiki zako ambao wanakutazama sasa hivi.
Kitu ambacho naweza nikaomba mashabiki zangu wale mnaonikubali,
Ambao hawakukubali.
ambao wanikubali, hakuna haja ya kuwafuatilia sana, watanikubali tu wao wenyewe.
Manake wote sasa hapo unawatukana, wote wanakuangalia, manake hawakujui ndio wanakuona hapo.
Yeah. Hamna, unajua hata wanaonikubali sio kwamba ni kwamba eti tuna nini tunafahamiana kivile, lakini wananikubali tu kutokana na kazi zangu ambazo nazifanya.
Upo kwa kashi.
Umeona, kutokana na vitu ambavyo nawaletea.
Haya, waambie neno moja la mwisho.
Na kitu ambacho mimi naweza nikawaambia mashabiki zangu na wale wote ambao mnanifuatilia, mimi naweza nikawaambia tu muendelee kunisupport, ya muendelee ku follow YouTube channel yangu. Na mwanzo nilifungua YouTube lakini baadaye ikawa haina nini, sijui naweza nikasema ilikuwa so official hivyo kuwa na nani, kuna kipindi ilifikia wakati nimeshaweka nyimbo mbili ikafungiwa. Kwa hiyo sasa hivi YouTube nilionao ni mpya. Umeona? Ya mwanzo nilikuwepo najiita Macho Dungu Edi Boy. Lakini ya sasa naitwa Macho Dungu.
Kwa waende wakasubscribe kote TikTok, Instagram.
Kwa waende wakasubscribe, waende wakaniachie hizo comment zao, maoni yao. Ya, inatakiwa mtu akitoa kazi, so mna like tu afu mnapita hivi au mnaangalia tu mnapita hivi.
Unawalazimisha sasa
Acha maoni yako. Na sio nawalazimisha, nawaomba tu.
upo kwa
Umeona? Ya, inatakiwa wafanyeje? Waniachie maoni yao.
Wache comment bana.
Kwa sababu sometimes tunafanya vitu lakini inabidi tuwe tunafanyaje? Kuna sehemu mtu anaweza akakuelekeza, nini moja mbili tatu. Fanya hivi na hivi, fanya hivi na hivi. So una like tu afu unapita hivi.
Okay.
Na kwa sio vizuri sana.
Bana, Macho Dungu huyo tulikuwa naye sasa hivi. Macho Dungu huyo ni msanii kutoka Kigoma. Kwa hiyo amefanya poa, by the way tukamsupport. Angalia platform zote, TikTok, Instagram, sijui Audiomack, Boomplay, wapi kote andika Facebook, YouTube, wapi Macho Dungu.
Facebook.
Utamuona uzuri Macho Dungu nadhani zitakuwa chache sana Macho Dungu, basi zitakuja nyimbo zake pale kwa make sure una subscribe, una like na comment, utakuwa umetisha kinoma noma. Jina langu naitwa Lupyana Classic aka Reporter wa Mchongo. Leo hatukuchangamka sana kwa sababu nimemheshimu ndugu yangu amevaa vizuri, tungeweza kuchafuana.